Kwenye ndoa nyingi wanawake huwa wanatamani sana kufanya kitu, lakini ni kwamba wale watu ambao wako nao hawaonyeshi support ya kutosha.
Wivu unakuwaga ni wivu.
Mtu anaona huyu mwanamke akipata mafanikio nimekwisha.
Ah, chi, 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 chi.
Yani, lakini huwa ni kweli, sio uongo. Kuna wanawake ambao wanaona kwamba huyu mwanaume sio kitu.
Sio kuna wanawake, asilimia kubwa wanawake.
Ya wanawake wanaona kwamba huyu mwanaume Huyu mwanaume labda sio kitu, nitamuonyesha, nitafanya, lakini maisha hayako hivyo.
Akikuzidi mzigo tu imekula kwako.
Yani ni kwamba maisha sasa hivi lazima mshirikiane, lazima uwe na mtu ambaye mnaweza mkashauriana. Leo tubomoe, kesho tujenge, kesho tufanye hiki. Mwanaume yupo juu kokote pale alipo, awe ana uwezo awe hana uwezo. Kwa hiyo my point of view, simthamini mtu kwa uwezo, simthamini mtu kwa pesa, kwa sababu naamini pesa inatafutwa anytime. Kwa sababu mimi niko kwenye utafutaji, so I know nguvu ya kutafuta pesa.
Sasa.
Kwa hiyo siwezi kumdharau mtu ambaye yuko kwenye utafutaji. Yani nina imani kwamba everyone ana hustle yake, labda hanionyeshi, lakini nina uhakika kwamba kuna mtu ana malengo yake. Kila mtu ana ways ya kucope na vitu vyake, umeelewa? Kwa hiyo mimi sio mwanaume tu, hata ikiwa mwanamke, mimi I usually simthaminishi mtu kwa pesa, kwa sababu naamini pesa is just a note for me.